Pekee iliyopo ni Dickson Job, wana Ninja lakini wana Mwamnyeto. Ukiangalia takwimu za Ninja za injuries zimekuwa zinamsumbua mara kwa mara, kwa hiyo sio beki ambaye unaweza ukampa guarantee kwamba anaweza akawa available kwa season nzima.
Ndio.
Kuna kipindi anakuwa na performance nzuri alafu injuries zinakuja kumharibia. Nakumbuka alicheza vizuri mpaka kwenye ile mechi dhidi ya Azam ambayo Yanga alipoteza kwa goli 1-0, lakini baada ya pale injuries zikamchukua na hakuwa anapatikana tena.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji angalau uwe na masenta back watatu ambao watakuwa available week after week, lakini kama utakuwa una kikosi alafu option pekee ni kuwa na masenta back wawili, sio kitu kizuri, hasa ukijua kwamba michuano hivi sasa imeongezeka. Kwanza wana klabu bingwa Afrika, lakini wana Azam Sports Federation na wana ligi, na ukiangalia mahitaji ya Yanga na kikombe ni makubwa kweli kweli. Angalau wachukue viwili katika hii michuano minne ambayo wanashiriki, ama kimoja akikosa kabisa. Kwa hiyo wanahitaji center back mwingine, na labda akipata mchezaji ambaye anaweza akawa kiongozi. Dickson Job ni mchezaji mzuri sana, na mara nyingi ukiwa unamwangalia anacheza huwa anajaribu kama kumtanguliza mwenzake, yeye huwa anabaki nyuma kidogo, na huwa anafanya hivyo kutokana na uelewa wake wa kusoma movement za mpira.
Ndio.
Ana hicho kipaji amejaliwa sana, lakini bado ukitaka ile quality of leadership bado huwezi kuipata kwake. Inawezekana kutokana na umri wake.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho kina improve kutokana na kila mchezaji anavyo gain experience na akiwa anacheza mara kwa mara. Kwa hiyo Yanga labda wanahitaji kuwa na beki center back mwingine, lakini awe na quality ya leadership nzuri. Kwa hiyo ni engo ambayo naamini Yanga kama watapata mchezaji mzuri wanaenda kuimarika kwenye eneo hilo.
So dakta. Na pasi na shaka Yannick Bangala endapo Yanga watamalizana naye na kama ndio huyo bwana, ni miongoni mwa mabeki ambao nawapenda sana. Yaani muda mwingi sana alikuwa anaandika tetesi Yannick Bangala anatua Msimbazi, Yannick Bangala anatua Jangwani, na hatimaye lazima mmoja wapo Mwamnyeto ama Dickson Job.
Yeah.
Jamaa ana uzoefu mkubwa sana, ana uzoefu mkubwa. Anuari unamfahamu vizuri, lazima mmoja patakuwa na mbilinge
Lazima mmoja ampishe.
Sio lazima mmoja mpishe.
mbilinge kweli kweli.
Uwanja wa mazoezi ndio unaoamua mara nyingi.
Yaani hiyo ni kweli,
Huwezi ukamgarantii mchezaji akija na akaanza perform kwani lazima acheze.
ni kweli,
Yeah, na ndio maana kuna wanasajili wachezaji 30 na kama umemsikia Rais Karia hapa amesema sasa hivi wachezaji 40.
ndio.
Wachezaji 40 na wanatakiwa 11 kuanza. Kwa hiyo competition itakuwa kubwa sana uwanja wa mazoezi.
Kiufundi ni kweli kwenye eneo la mazoezi litakuwa na ushindani kweli kweli, lakini sioni wa kumzuia Yannick Bangala, sioni wa kumzuia Yannick Bangala kati ya Dickson Job ama Mwamnyeto. Na hii nawapa changamoto, ni kile kitu ambacho nimekizungumza mwanzoni. Hawa wachezaji wa kigeni hata wawe 12, wawe 30, wawe 20, lakini waje vifaa kweli kweli. Na tutazame hapa katika misimu hii mitatu sajili ya hivi vilabu vyetu katika wachezaji wa kimataifa wamepatia ama hawajapatia. Na tuwatazame hawa wakubwa hawa Simba, Yanga, Azam FC, ndio Mwanaidi?
Bila shaka.
Kabisa kabisa.
Kwa hii misimu mitatu naweza nikatoa wastani. Simba naweza nikampa asilimia 70.
Simba
70 amepatia na 30 hiyo ndo
kina Junior Lokosa
kina Lokosa na kina Modoha alikuwa Modoha.
Modoa, ndio
Ehe, lakini kwa Yanga, Yanga amekuwa akijiuliza mara nyingi sana kwenye sajili zake kwa sababu tokea GSM ameingia kila msimu na offload zaidi ya wachezaji 10, wanasajili zaidi ya wachezaji 10 mara mbili mfululizo.
toka kipindi cha Mwinyi Zahera kile, ndio
Ehe, kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa wanasajili lakini hawapati ile quality ambayo wao wanaitaka.
ndio
Kwa hiyo kama upati, maana yake obviously uta offload ili uendelee kutafuta mchezaji ambaye ni sahihi. Na ndio maana ukiangalia msimu uliopita katika wachezaji ambao wa kigeni wote wamesajiliwa, ambaye amejihakikishia namba ni Yakuba pamoja na nyingine
ndio kina Zonkiza,
Yakuba,
walikuwa Yakuba na Kisinda
Kisinda na Mukoko.
ndio
Mukoko, hao watatu, lakini wanasajili wachezaji zaidi ya 8, zaidi ya 9.
ndio
Sawa. Mpaka sasa hivi sijajua mustakabali wa Sadio kama anarudi au harudi.
ndio
Sawa. Lakini hebu angalia katika wachezaji na msimu ule wakina Molinga nao waliondoka almost wachezaji wote.
ndio
Kwa hiyo maana yake kwanza kusajili ni kamari. Kwa hiyo ikiweka out kama Simba waliofanya misimu hii mitatu, maana yake department ya scout yao ilikuwa nzuri, na ndio maana Wamesajili vizuri na wameuza kwa pesa nyingi kwa sababu ya utulivu katika usajili.
Na hapo hapo Yanga, kwa haraka haraka nimepiga mahesabu wachezaji wa kigeni mpaka hivi sasa. Yupo Diarra golikipa huyu, lakini ukija katika eneo la ulinzi Shabani Juma jana ametambulishwa na wa pili huyo, tumuongeze na Yannick Bangala,
Wa pili, haya, watatu, kwa sababu yaani unavyosisitiza ni kama wewe ndo wakala wake na dili umeisimamia.
Bangala watakuwa watatu. Ndio tumuongeze na Yannick Bangala
Anapambana.
Haya, watatu,
watatu. Kwenye eneo la kiungo kuna Khalid Aucho, Mukoko Tonombe, Saido Ntibazonkiza, Jesus Moloko.
wanne, watano, wa sita, wa saba,
Twende katika eneo la ushambuliaji, Fiston Mayele,
okay, wa nane,
Heritier Makambo, Yakuba
wa tisa, Kubasoni, wa 10, Sapong
wa 10. Kwa hiyo hapana. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tayari yani ile squad ya wachezaji 10 kwa upande, na bado pia wana nafasi ya kuongeza wachezaji wawili, pengine Sapong inawezekana akasalia
10 tayari, na bado ana nafasi ya kuongeza wengine wawili au akamrudisha Ipe.
au akamrudisha Ipe. Yote sawa tu, na ndio hicho ambacho tunakizungumzia kwamba lazima wachezaji ambao wanasajiliwa kimataifa wawe wachezaji kwelikweli, sio ongezeko tu la kuwa wachezaji 12 alafu tena inakuwa majanga tena.
Kabisa.
Bwana, tuondoke hapo. Ili ongezeko kwako Anuari sio tatizo, kwa wachezaji wetu wazawa wachukue kama changamoto kwao, lakini sasa hoja wengi wanaitazama timu ya taifa, hilo wewe unalitazama
Mimi sio tatizo, ndio maana yake weka call kwao.
Mimi ndo
vipi?
Na nimekupa hoja yangu
ninakosimama hapo.
Je, hii ongezeko hii ya hawa wachezaji haiathiri
ya timu ya taifa.
Timu ya taifa,
Ukisema timu ya taifa labda mashindano ya chani ya ndani
wachezaji wa timu ya taifa? Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ukitazama timu ya taifa wachezaji wengi wanatoka katika hizi klabu.
Kabisa.
na sisi tunapigia kelele
ndio tubadilishe uelekeo sasa.
Ndio.
kwamba timu ya taifa haitakii kuwa tegemezi Simba na Yanga na Azam peke yake ama na Mtibwa.
Ndio.
Hizi club zingine zote zinatakiwa zitoe wachezaji katika timu hii, timu ya taifa.
Ndio.
Na wao wachezaji kupiga hatua sio lazima wacheze hizi club, wanaweza wakacheza hizi club zingine na bado wakapiga hatua tu. Mimi naamini kwa performance ambayo alikuwa nayo Dickson Job alivyokuwa Mtibwa, labda kama watu wangetaka kumpeleka mbele angeenda. Mfano labda hata yule alikuwa anacheza na Mbwana Samatta akiwa TP Mazembe, nani yule jamaa fulani hivi, yes, Thomas hakucheza hapa, lakini alipata nafasi ya kwenda kucheza TP Mazembe.
Thomas Ulimwengu.
Kwa hiyo ni tuna hao watu ambao wanaweza wakasababisha wachezaji wetu wakaenda huko.
Sawa, tunakuja tumezungumza kwa mapana sana hapa. Wasikilizaji pia watapata fursa. Tumezungumza pia na Pawasa juu ya hili la ongezeko la wachezaji. Anasemaje
Tusikie maoni yake Pawasa.
Boniface Pawassa?
Kiukweli linanipa ukakasi kwa sababu naiangalia national team, naiangalia mimi, naangalia zaidi timu yetu ya taifa, lakini vile vile inaweza likawa linaleta changamoto kwa wachezaji wetu kuweza kujitambua. Nina